Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Sasa palikuwa na bwana mmoja alikuwa amechoka maisha, amekata tamaa. Sasa akawa anataka kwenda kujiua. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Alipokuwa anataka kwenda kujiua, alienda akakaa chini ya mti mmoja wa mbuyu, akawa anapiga mahesabu vile atarusha ile kamba yake pale juu ajiweke akufe. Sema akufe.
Akufe.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo bwana akachukua ile kamba kweli akaifunga, akaomba maombi ya mwisho. Haleluya.
Amen.
Alipokuwa anataka kujiingizia kwa shingo, aliona kwa mbuyu kumeandikwa maandiko fulani. Haleluya.
Amen.
Aliposoma ile maandiko alipata ni kitabu cha Mathayo kimeandikwa pale.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pale ambapo inasema njooni kwangu nyote wenye kulemewa na kusumbuka na mizigo, nami nitawapumzisha.
Amen. Amina.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi yule bwana aligeuzwa mawazo yake. Kwa sababu gani? Kulikuwa na kiumbe pale ambao ni mti uliopokea Injili na ukaandikwa Injili na Injili haikufutika.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So ina maana kwamba pale palikuwa na mtumishi siku moja aliyekuwa pale chini ya mti, labda alikuwa hana kalamu ama labda alikuwa hana karatasi, lakini alikuwa amepewa neno, akaona aliandike kwa ule mti. Ule mti ulipokea Injili na ile Injili kapeana mtu uhai.
Amen. Amina.
Ndio maana kitabu cha Yohana 6:63 Mungu anasema kwamba maneno yangu ni roho na ni uhai.
Amen.
Tumpatie Yesu makofi mazuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nadhani tunaanza kuona uhai uliopo katika neno la Bwana.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amina.